Unakutana na fala anakuambia oh, pesa haiendani na kelele. Ukiona mtu ana kelele hana pesa. Mwingine utasikia oh, mwenye pesa hajionyeshi. Mwingine utasikia oh, oya maskini, kelele zenu tunazisikia kila siku, mnapiga kelele. Yaani maskini kazi yenu ni pang'ang'a. Mimi nina pesa na kelele napiga. Na pesa haiishi.
Bwana, karibu kwenye moja kubwa ya leo, na hii ni Mwelesi TV, twenzetu. Maana kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hususan TikTok, utakuwa unamfahamu mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Chief Goodlive, si ndio? Ni mwamba fulani hivi ambaye ana kawaida ya kumotivate watu, siwezi kumsema tofauti na hivyo bwana. Ni mtu ambaye ana tabia ya kumotivate watu, yani kuhamasisha watu bwana, waweze kufanya kazi kutafuta pesa, sawa huku akiwa anajinadi kwa namna zake kwamba yeye ni mtu mmoja mwenye pesa nyingi sana, sawa. Sasa bwana kitu ambacho haufahamu kilichoibuka bwana kwenye mitandao ya kijamii huko huko TikTok, wakati jamaa anaenda live bwana, siri kafichuka. Si unajua bwana, vya siri huwaga vikai milele. Sasa bwana, katika pita pita watu kuangalia video yake wakaja kugundua kumbe mwamba bwana huwaga anaposti pesa, katikati yake huwa anaweka vibao. Ushaelewa? Na kilichokuja kusababisha kugundua hiyo bwana ni baada ya kuposti pesa zake pale akionyesha live. Sasa wakati vile vibunda pembeni vinaonekana, sasa hapo ndipo ilipokuja kugundulika kumbe jamaa bwana uwaga anaongopea watu, sawa. Unaweza ukakuta akawa na pesa chache, alafu vile vile pembeni anapanga vibunda vile ambavyo katikati yake anakuwa ameweka hivyo ambavyo kwa sasa watu wanaita vipesa mbao, si unafahamu? Sasa bwana, watu wengi sana wameona hii kitu na wameposti sana, kama unavyoona hapo, watu wengi sana, kila mmoja ameposti kwa kumbeza huyu mtu kwamba kumbe bwana unatuambia tutoke magetoni tutafute pesa na kashfa kibao, kumbe wewe mwenyewe bwana upo kwenye kundi letu sisi ambao tunajitafuta bado bwana. Sasa ni heri sisi ambao tunaposti bukujelo zetu kuliko wewe bwana unatupostia 10,000 alafu katikati kuna vibao. Hiyo ndio issue ambayo inaendelea huko mitandaoni kwa sasa hivi, na tutaendelea kujuzana kila kitu ambacho kinaendelea, si ndio? Si mwingine ni mimi yule yule Ahmed Shabani, nite Mwelesi